Nimegundua ni sawa na jipu, halifichiki, mwishoni hutumbuka. Nimegundua ni sawa na jipu, halifichiki, mwishoni hutumbuka. Maumivu ya moyo, moyo, moyo wangu ni kisasi cha kizazi hiki. Maumivu ya moyo, moyo, moyo wangu ni kisasi cha kizazi hiki Bwana.
Jamani, watu tunasikia njaa mpaka tunachoka. Nyumba kama hii nzuri watu wanachelewa kula, ni kwa nini? Kwa hasira sana mpaka nimetafuta hembe, sitakuficha mimi nimetafuta hembe mpaka natembea na hembe mfukoni. Kweli huyu Rozi kweli anatakia nini huyu Rozi huyu? Watu wanapewa majina ya ajabu ajabu. Hivi mwizi akija hapa na hii njaa mimi napiganaje kwa mfano? Napiganaje naye sasa? Wewe Rozi! Rozi! Afu Rozi anataka kunichezea huyu. Rozi!
Hey!
Hivi mimi nikuita mara ngapi? Rozi, kwa nini unanifanyia hivi wewe mtoto Rozi wewe? Haujui kama nafanya kazi nzito?
Wewe bwana Makopo na kelele.
Sio Bwana Makopo, ita jina na heshima. Bwana Makopo ndo jina langu, mfungua geti. Watu wote wananijua hapa mjini.
Shida nini sasa?
Shida ni hivi Rozi. Yaani mimi kuna unajua Rozi? Mimi kuna kitu ambacho mimi natafakari.
Kitu gani hicho?
Hivi kwa nini mama yako alikupatia jina la Rozi? Kwa sababu sisi wasomi sisi tukiangalia jina lako la Rozi tukiongeza m unakuwa mlozi. Sasa naangalia mama yako alikupa jina gani? Unawapa watu tabu ujue. Lakini tuachane na hayo. Chakula kiko wapi?
Chakula kipo Bwana Makopo.
Kwa hiyo mimi naishije sasa? Niambie naishije kwanza?
Kwa Bwana Makopo, hicho ndo kimekufanya uniite kutoka ndani, unataka chakula.
Nataka chakula.
Na nimeshakujibu chakula hakipo.
Sasa mimi nitakula nini Rozi mbona? Nitakula nini?
Utulie hapo hapo bwana, mimi kwanza sio bosi. Mlalamikie bosi wako.
Alafu naona siku hizi umekuwa na mdomo mkubwa Rozi. Haujui hapa kutoka bosi ni mimi. Mimi bosi akisema na mimi nikisema hapa mambo yanaenda vizuri.
Bosi wewe.
Bosi wewe unanionaje? Tuna elimu. Niangalie bosi.
Bwana Makopo bwana.
Niangalie bosi. Mimi Bwana Makopo. Bosi akisema na mimi nasema. Kwa angalia mpango mzima Rozi, kama hakuna chakula, mimi bosi akija nitamwambia ufukuzwe kazi.
Siwezi kufukuza Bwana Makopo.
Unasemaje? Wewe unamjua bosi vizuri wewe?
Siwezi kufukuza mimi kazi. Namjua vizuri sana, namjua.
Unamjua vizuri. Sasa nasema hivi.
Mimi huwezi ukanipelekesha pelekesha.
Kabla bosi hajasema mimi ndo naanza kusema hauna kazi kuanzia leo. Mapishi yako.
Tutaona Bwana Makopo, tutaona.
Angalia mimi usinijibu hivi.
Mimi ni Rozi ujue?
Wewe ni Rozi kweli? Na mimi ndo Jaki sasa. Na hata jina Bwana Makopo nakuwa Jaki.
Kumbe.
Alafu nasema hivi, bosi akija lazima kazi hauna.
Haiwezekani Bwana Makopo.
Nasema hivi, kama mimi ndo Bwana Makopo.
Bwana Makopo.
Naam. Tumeangalia.
Rozi.
Utayamaliza mebe.
Imekula kwetu.
Njoni huku.
Utamaliza mwenyewe, usimwambie chochote.
Utayamaliza mwenyewe.
Sasa angalia. Unamuita wewe?
Njoo huku.
Ukiitwa na mtoto wa bosi lazima. No, why?
Sogeeni hapa bana.
Kuja huko.
Sogea huku. Bwana Makopo.
Naam.
Rozi. Sasa nyinyi mna matatizo gani?
Hamna, unajua nini mtu wa bosi? Nilikuwa namwambia hivi, wenzako wanaolewa, wewe hauolewi kwa nini? Yeye unachelewa.
Wewe Bwana Makopo, wewe una matatizo wewe.
Rozi, nimekwambia nini mtoto yule?
Ni mkorofi huyu.
Sasa sikilizeni. Mimi bwana washangaa sana. Huyu hapa ni dada yako. Huyu hapa ni kaka yako.
Najua, najua.
Kwani mnakuwa kila muda mnakuwa mnazozana? Ni kwa nini?
Namuheshimu mimi lakini yeye ndo hivyo tena.
Rozi, mimi sikuheshimu kweli?
Wala uniheshimu.
Sitaki, subiri. Sitaki hicho kitu tena kiendelee hapa.
Hamna kitaendelea.
Sawa?
Aelewe mara ya mwisho.
Nataka muishi kwa upendo bana.
Ndio. Hata bosi aishai kusema hivyo hivyo.
Endelea na kazi yako.
Asante, asante.
Wewe naye endelea na kazi yako.
Alafu Rozi. Lakini John wewe unataka kutupoa. Huyu ni mtoto wa bosi, hawezi kutuendesha sisi. Huyu ana jukumu gani hapa?
Kelele zako.
Kelele zangu vipi? Huyu hawezi kutuendesha.
Kama chakula mimi hakipo ndani, mimi nikitoka hapo naanza kupiga piga makelele unaniita.
Ingia ndani, ingia ndani, mimi niende kazini. Afu angalia, wewe unajua kama mimi kuna siku moja utakuja kufunga ndoa mimi na wewe. Rozi bana, wewe unanielewa bana.
Moses, unajua katika wanaume ambao wanajielewa, wewe unajielewa sana.
Kwa vipi wewe?
Na ndio maana yani sijui kwa nini baba yako aliniweka hapa kazini, kwa sababu alijua mimi nitakuwa mshauri mkubwa wa karibu na wewe. Sasa nikwambie kitu kimoja.
Sasa sijakuitia hilo. Na si jana uliniambia kwamba kuna kitu unataka kuongea na mimi. Sasa nilikuwa nimeshasahau.
Ndio.
Sasa kwa sasa nimekumbuka, Bwana Makopo aliniambia kwamba anataka kuongea na mimi.
Ndio.
Ndio nimeamua nikuite kwanza hapo uniambie kile.
Kweli kabisa. Sasa sikiliza nikwambie.
Subiri, subiri. Ni ya umbea.
Sasa tunajua mambo yangu. Sasa nauliza hivi, umefeli wapi? Hilo ni swali la kwanza.
Mimi sitakuwa tena nakuita Bwana Makopo. Nitakuwa nakuita Bwana Maneno.
Bwana utakuwa umepatia. Ukiita Makopo na maneno yote sawa. Sasa ni hivi. Unajua wewe kama nilivyosema hapo awali kwamba katika wanaume ambao wanajielewa, wewe unajielewa. Ila muda mrefu tumekaa, tuna miaka na huyu mtoto Rozi. Unamuonaje Rozi? Kwa nini usimchukue? Huyu Rozi mzuri huyu, anajua kufanya kazi.
Sikiliza, sikiliza kwa.
Naam.
Unajua Bwana Makopo, huyu Rozi hajaja hapa kwa sababu ya kuolewa hapa. Rozi amekuja hapa kwa sababu ya kufanya kazi.
Ni kweli.
Sawa? Na isitoshe, Rozi ameniheshimu sana. Kwa hiyo mimi siwezi nikafanya kitu cha ujinga ujinga kama hicho ambacho unachoongea hapo.
Sikia nikwambie.
Sikiliza.
Haya.
Unaona huko shuleni huko? Ningekuwa mtu ambaye nimetaka kuoa, labda ningeleta mwanamke huko, sio huku.
Sasa sikiza nikwambie.
Rozi ni mwanamke yani ni mfanyakazi wa ndani.
Na ndio maana nasema siku zote kumuelimisha chizi ni kujipa kazi.
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Kwa hiyo unaniita mimi chizi?
Nilikuwa nasema ni mfano tu. Sasa nilikuwa nasema hivi, hiyo ilikuwa napendekeza.
Sasa sikiliza nikwambie.
Na
Hayo unataka kuongea mimi nimeshafanya.
kweli umekubali.
Sawa? Sio kiivo. Tena hayo kabisa uyatoe akilini mwako na sitaki yaendelee. Unasikia?
Umbea umeniponza mimi, umbea.
Sitaki yaendelee.
Umbea umeniponza kweli.
Nilifikiri unakuja kuniambia vitu vya maana, kumbe ni hivyo tu.
Basi bwana, tusifike mbali. Mimi naenda kazini.
Rozi. Rozi.
Abe.
Njoo. Ingia, mlango uko wazi. Su. Kaa. Kaa, una woga gani? Sasa Rozi, unajua kama ni waga mzuri kabisa. Unawaga mwanamke mzuri sana. Na nimetokea kukupenda. Nataka uwe mke wangu. Sawa?
Mimi hapana.
Jisikie uhuru. Maana ni wengine wanalilia bahati kama hizi. Ila bahati hii imedondokea kwako. Eh?
Naogopa.
Utaogopa nini? Unaogopa Makopo? Sasa au umempenda Makopo?
Naogopa bosi.
Ah, unamwogopa bosi? Hamna. Mimi nakupenda bana, nataka uwe mke wangu, sawa? Sawa? Hmm?
Hamna.
Sasa unaogopa nini?
Namuogopa bosi.
Hamna. Ni hivi, nataka tulale humu leo. Sawa?
Mimi naogopa bosi akijua.
Hatajua. Hatajua, sawa? Jisikie uhuru. Sawa? Eh?
Lakini ule kwa kipimo sasa.
Kweli.
Hakuna pale kwa kipimo. Mwanangu Moses.
Na?
Kwa kweli haya ndiyo maisha.
Ndio.
Nakuwa na wafanyakazi wangu.
Nimependa sana maisha mzee.
Sababu wakati mwingine ukiona haya maisha yalivyo, Ingine kuna mtu nyuma.
Ndio.
Bila mtu wa chini huwezi kufanya lolote.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo hata kama ni wewe utakapofika kwenye umri wa kuwa na mji wako, lazima kisha kama unaheshimu wafanyakazi wadogo. Sawa mwanangu?
Ndio, ndio.
Lazima uheshimu, wapende, lakini lazima wasikilize mahitaji yao.
Hata sisi utuheshimu.
Mimi nimependa sana ya maisha mzee wangu. Maana hapo umeonyesha upendo. Sio kila bosi waga anajisikia kula na mfanyakazi, lakini umejitoa, umeonekana kama hawa ni kati ya watu wenye familia yetu. Hivi tayari wameshakuwa kwenye familia yetu.
Mwanangu, mimi hapa nimeshiba.
Na?
Mimi asubuhi muda unaniacha.
Umeshiba bosi?
Nimeshiba. Nimeshiba.
Sawa.
Kwa nataka niende kazini. Ili lakini jioni nirudi.
Sawa mzee.
Kwa hiyo mbaki salama.
Wewe nani? Toa nani?
Anapeleka wapi? Anapeleka wapi?
Naenda kuosha.
Wewe. Wewe. Bosi, unaona sasa tabia za huyu?
Ni nini bwana?
Mzee, kabla hujaenda, nyinyi ndio mabosi ambao tunawahitaji sana. Kwa hali kama hii ni lazima iendelee. Yaani
Ni kawaida, ni kawaida.
na nilikuwa nataka hivi bosi, kama kuna karatasi ni saini hata kifo nibaki hata nifie hapa hapa.
Unaenda mbali.
Bosi. Bosi.
Ah.
Ndugu yangu, mimi nina kazi nzito kule.
Ndio.
Watoto wanapiga sana mawe kule. Mimi naomba nikalie hata kule, nikalie hata kule.
Ndio, ndio. Nimeshasikia kule.
Mimi nakulia kule.
Haina noma.
Sawa sawa.
Haya.
Mbaki salama.
Asante.
Wewe Rozi. Rozi. Huyu atakuwa amelala. Namjua vizuri. Ha? Wewe Rozi wewe. Tena kapitiwa maskini ya Mungu asikii lolote. Toba. Rozi. Hivi wewe mwanamke mzima kama wewe mpaka sasa hivi unalala haujui hata kazi ni nini? Hebu subiri kwanza niingie ndani. Ili tuongee vizuri. Kwanza leo ninashukuru Mungu nimeingia chumbani kwako. Sasa Rozi, tuongee taratibu. Hivi kwa nini unalala mpaka sasa hizi? Ama wewe mjamzito?
Hiyo mimba umenipa wewe.
Hebu sikia.
Wewe ujauzito umenipa wewe.
Inawezekana, lakini sikia kwanza. Sikia. Kama wewe ni mjamzito niambie, mimi nimefanya kazi hospitalini miaka 5 sijaelewa chochote. Naweza nikaitoa mimba na nikairudisha tena ukitaka.
Alafu wewe Makopo wewe unanifatafata sana eti.
Rozi, punguza kwanza sauti bwana. Mimi nilikuwa nasema hivi, labda nikae hata kidogo tu ili nikwambie.
Hapana, usikae hapa.
Wewe vipi?
Bwana Makopo, nitapiga kelele.
Ukipiga kelele mimi utapiga kelele nifanye.
Nitakusema kwa bosi. Sasa unakuja hadi chumbani kwangu kufanya nini?
Nimefanyeje?
Nitakusema kwa bosi.
Taratibu taratibu kwanza.
Hapana bwana, toka chumbani kwangu.
Sasa unalalaje? Unalalaje?
Utakuja hadi chumbani kwangu wewe.
Unalalaje wewe unakuwa bosi hapa?
Toka bwana humu.
Hata nikae kidogo kwanza.
Toka, toka, toka. Nipige kelele.
Nimefanyeje? Subiri kwanza wewe Rozi, wewe vipi?
Toka nje.
Wewe Rozi una akili?
Au nipige kelele eti?
Una akili mbovu wewe.
Nenda bwana.
Ndio maana mbarikiwi hata mkipata kazi mnaichezea kazi.
Nenda. Hata usipobarikiwa sawa.
Wenzako watafuta ujauzito.
Na nitakusema kwa bosi wewe, subiri. Umezidi kunifatafata sana.
Alafu ujue kama kazi hauna.
Unanifuata mpaka chumbani.
Bwana sogea huko, kuna nini?
Nataka tena.
Unataka tena nini?
Kwani hujui?
Hebu sogea kwanza huko, sogea huko. Sogea huko.
Nataka tena jamani, kwani hujui?
Aha. Unataka tena nini?
Kwa hiyo ilikuwa siku moja tu.
Nakwambia hivi, sitaki tena mazoea na wewe. Sawa? Sitaki mazoea na wewe. Toka. Sikiza nikwambie. Sitaki tena mazoea na wewe. Sawa? Ilikuwa ile mara moja tu. Sawa? Na hivi tena sitaki mazoea na wewe. Fanya mambo yako na mimi niendelee na mambo yangu. Nasema umenielewa. Toka.
Acha pigo za kishamba. Mimi na ujauzito wako unajua.
Pigo za kishamba.
Una nini?
Nina ujauzito.
Nimewaita Makopo na Rose. Kuna kitu ambacho nataka kufahamu, kuna vitu ambavyo haviko sawa. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Kuna vitu ambavyo haviko sawa. Kuna kitu gani kinaendelea kati yenu?
Kusema ukweli sisi bosi tunafanya kazi kama unavyotaka. Wewe si unapika siku hizi?
Ndio napika.
Mna uhakika?
Ndio bosi.
Mna uhakika?
Ndio.
Ndio.
Hakuna vitu vingine wenyewe vifanya nje hapo?
Ndio.
Ndio.
Wewe Rose, siku ile unakwenda kutapika, sababu ilikuwa nini?
Be. Nilikuwa naumwa malaria bosi.
Una uhakika Rose?
Ndio.
Sema ukweli.
Wewe sio mjamzito? Rose, wewe mjamzito. Mmeanza kufanya mapenzi humu ndani, sio?
Hapana bosi.
Huyu Rose huyu. Huyu Rose huyu toka siku ile namuona anaenda pembeni kule anatapika. Nilipomhoja akaniambia sijui nina malaria, kumbe mjamzito huyu. Rose.
Be.
Hiyo tabia kwangu hapa kwenye mji huu haitakiwi hata kidogo. Sasa ninyi wote wawili kazi hamna.
Bosi, naomba nisikilize bosi. Naomba nisikilize bosi, nitaenda wapi bosi?
Nimesema hamna kazi. Nimesema hamna kazi.
Nisikilize bosi.
Amuelewi?
Nisikilize bosi.
Nimesema hakuna kazi.
Nitaenda wapi?
Mmekaa hapa kumbe mna mambo yenu ya kufanya tu hapa uchafu uchafu.
Bosi, nisikilize.
Nimesema hamna kazi. Nje.
Mara moja tu.
Nje.
Toka nje bwana. Toka. Toka.
Bosi, naomba Na miaka mingi nafanya kazi hapa.
Nimesema hamna kazi. Wewe umekaa hapa unafanya mambo yako yenu machafu, mnanichafulia.
Nisikilize Nipe muda.
Mnanichafua.
Toka nje, muda niongee jamani.
Nimesema hamna kazi, usikii?
Toka chakula wapi?
Dadi.
Ndio mwanangu.
Naona safari ndio imeenea sasa.
Aha, muda umefika kwenda.
Ndio faza, naona safari ndio imeenea.
Sawa mwanangu. Kwa kweli mimi nikutakie safari njema.
Asante.
Uende huko, lakini kisha unasoma vizuri.
Ndio.
Some sana mwanangu.
Nitahakikisha nimesoma.
Urithi wako ni elimu.
Kweli.
Sawa?
Ndio.
Hivi vitu vingine ni ya kawaida, lakini ukiwa na elimu maisha yanaenda.
Kweli kabisa.
Upo mwanangu?
Ndio.
Kwa kweli ina maana Emu kamuoa shangazi yake.
Baba, ina maana Emu ni mtoto kangu?
Ni kweli mwanangu.
Nimegundua ni sawa na jipu alifichiki, mwishoni hutumbuka. Nimegundua ni sawa na jipu alifichiki, mwishoni hutumbuka. Maumivu ya moyo, moyo, moyo wangu ni kisasi cha kizazi hiki. Maumivu ya moyo, moyo, moyo wangu ni kisasi cha kizazi hiki Bwana.